Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi ambaye amefariki dunia leo tarehe 29 saa 11:30 jioni.
Mwaka 2024 umekuwa mwaka wa majonzi kwa taifa kutokana na kuondokewa na viongozi wawili mashuhuri wa kitaifa waliopendwa na Watanzania na kufanya makubwa kwa ajili ya nchi yao walipokuwa na dhamana ya uongozi. Viongozi hawa ni Rais wa awamu ya pili Ali Hassan Mwinyi na aliyekuwa Waziri Mkuu Edward Ngoyai Lowassa, ambao wote walifariki Februari mwaka huu na kuufanya mwezi huo kuwa wa maombolezo kitaifa. Licha ya kwamba wametangulia, wanakumbukwa kwa kazi kubwa walizozifanya wakati wa uongozi wao, jambo ambalo limewajengea heshima kubwa kwa Watanzania na kukumbukwa kwa mchango mkubwa waliotoa kwa taifa. Viongozi wengi wamefariki dunia mwaka huu. Hata hivyo, misiba ya viongozi hawa ilikuwa na tofauti kutokana na mafunzo waliyoyatoa kwa wananchi na viongozi wengine wa sasa, hasa uvumilivu na kujitoa katika kuwatumikia wananchi. Kati ya viongozi hawa, Lowassa alikuwa wa kwanza kufariki dunia Februari 10, 2024 saa 8 mchana katika taasisi ya moyo Jakaya Kikwete JKCI ya jijini Dar es Salaam, na taarifa iliyowashtua Watanzania wengi. Kwa mujibu wa makamu wa rais Dr. Philip Mpango aliyetangaza kifo hicho, Lowassa aliyekuwa na umri wa miaka 70 alikuwa akipatiwa matibabu ya ugonjwa wa kujikunja utumbo, matatizo ya mapafu na shinikizo la damu. Moja ya mambo ambayo Watanzania wanayakumbuka kwa Lowassa ni kufanya uamuzi mgumu katika mambo ambayo hayakuzoeleka huko nyuma. Alijenga utamaduni wa uwajibikaji serikalini na watu wasiowajibika waliwajibishwa.
Kulikoni mpaka watu wazima wenye uwezo wao, watu maarufu wenye heshima zao, mpaka wafike mahali waache jambo la msingi kama hilo? Kulikoni? Mimi nadhani they have a wish which I'm going to grant ni uwaziri mkuu. Nadhani tatizo ni uwaziri mkuu, kwamba ionekane waziri mkuu ndiye amefanya haya, ionekane waziri mkuu ndiye amefanya haya, tumuondolee heshima au tumwajibishe. Mheshimiwa Spika, nimetafakari sana kwa niaba ya chama changu, kwa niaba ya serikali yangu, nimeamua kumwandikia rais barua ya kumwomba niachie ngazi.
Lowassa aliyekuwa waziri mkuu kati ya mwaka 2005 hadi 2006 alijipambanua kama msimamizi kweli kweli wa shughuli za kila siku za serikali. Alitembelea miradi ya maendeleo na akibaini uzembe au ukiukwaji wa utaratibu, alichukua hatua papo hapo za kuwawajibisha wahusika. Ujenzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM ulioasisiwa na Rais wa awamu ya 4 Jakaya Mrisho Kikwete ulisimamiwa na Lowassa, na alitumia uwezo wake wote kuhakikisha kwamba maono ya rais yanatekelezwa. Aliagiza mfuko wa hifadhi ya jamii kushiriki katika ujenzi wa chuo hicho kikubwa barani Afrika. Mvuto wa Lowassa ulidhihirika zaidi wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 ambapo aligombea urais ndani ya CCM, lakini jina lake likakatwa, jambo lililomkera wajumbe wa mkutano mkuu huo ambao walisikika wakiimba tuna imani na Lowassa. Safari yake haikuishia hapo, ilianza safari nyingine ya matumaini kwa kujiunga na Chama cha Demokrasia na Maendeleo na kupata nafasi ya kugombea urais. Aliendelea kupata umaarufu zaidi katika kampeni zake zilizojaza maelfu ya Watanzania. Aliweka rekodi ya kuwa mgombea wa kwanza wa upinzani aliyepata kura nyingi za urais. Lowassa alipata kura milioni 6,072,848 sawa na asilimia 39.97 ya kura zote dhidi ya John Pombe Magufuli wa Chama cha Mapinduzi aliyeshinda kwa kura milioni 8,882,935 sawa na asilimia 58.46. Lowassa aliwezesha pia Chadema kupata idadi kubwa ya wabunge ambao haikuwahi kufikiwa na upinzani. Hata hivyo, Machi mosi 2019, Lowassa alirejea CCM na kupokelewa na Rais Magufuli. Tangu wakati huo alikuwa akipatiwa matibabu hadi alipofariki.
Leo na miaka karibu 94, sina siku nyingi za kuiacha dunia. Sitaki niende huko nakokwenda na aibu nyuma yangu.
Maisha mwanadamu ni hadithi tu hapa ulimwenguni. Basi ndugu yangu, kuwa hadithi nzuri kwa hawa watakaosimuliwa.
Mwinyi aliyekuwa rais wa awamu ya pili alifariki dunia Februari 29, 2024 katika hospitali ya Mzena Kijitonyama jijini Dar es Salaam alikokuwa akipatiwa matibabu ya saratani ya mapafu na alifariki akiwa na umri wa miaka 98. Kiongozi huyo mstaafu anakumbukwa kwa mageuzi makubwa ya kiuchumi, kijamii na kisiasa aliyofanya Zanzibar na Tanzania bara, hasa kutokana na kwamba alipokea kijiti cha uongozi katika kipindi ambacho nchi ilikuwa na hali mbaya. Alianza kufanya mageuzi makubwa ya kiuchumi kwa kuruhusu wawekezaji kuja nchini na Watanzania pia kuagiza bidhaa kutoka nje na pia kwenda kuuza nje, jambo ambalo huko nyuma lilitazamwa kama ulanguzi. Kutokana na uamuzi wake huo, nchi ilifunguka, bidhaa nyingi ziliingia nchini, vituo vya televisheni na vya binafsi vilianzishwa, maisha ya wananchi yaliboreka na uchumi wa Tanzania ulianza kukua. Kauli yake ya ruksa ilikuwa na matokeo makubwa kwenye maisha ya Watanzania. Yeye ndiyo kiongozi aliyeanzisha mabilionea waliopo sasa akiwemo Bakhresa, ambao walitumia fursa na mazingira wezeshi aliyoyajenga kujiinua kibiashara na kiuwekezaji. Mbali na mageuzi ya kiuchumi, Mwinyi alifanya mageuzi ya kisiasa kwa kuruhusu kuanzishwa kwa mfumo wa vyama vingi mwaka 1992 na hatimaye mwaka 1995 Tanzania ikafanya uchaguzi wake wa kwanza uliohusisha vyama vingi. Aliondoka madarakani mwaka 1995 akiwa ameiacha nchi katika msingi mzuri kwa viongozi waliomfuatia kuendelea na kuijenga. Rais Benjamin Mkapa aliyemfuatia aliendeleza mageuzi hayo kwa kupigania utandawazi uliochochewa na dhana ya ruksa. Sifa nyingine aliyokuwa nayo Mzee Mwinyi ni uadilifu, ukarimu na ucheshi wake, hasa kupitia misemo yake ya Kiswahili fasaha yenye mafunzo ndani yake na iliyokuwa ikifikisha na kukumbusha kuhusu umuhimu wa kutenda mema.
Niwe ni hadithi nzuri kwa wale ambao watasimuliwa habari yangu. Nataka na scout nayo iwe ni movement nzuri kwa wale watakaosimuliwa habari yenu.
Wachambuzi wa siasa nchini wanaeleza mambo ya kujifunza kutokana na maisha ya Lowassa na Mwinyi, ambapo kila mmoja amebeba sura yake ya kipekee katika uongozi, ikiwemo uchapakazi, uadilifu na uongozi wa kuwatumikia wananchi. Mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM, Dr. Paul Ruzili anasema kila mmoja alikuwa na karama zake za pekee ambazo ni mafunzo kwa viongozi wa sasa, hasa vijana waliopewa dhamana ya kuwatumikia wananchi. Namnukuu, ukimwangalia Lowassa ni aina ya kiongozi anayependa kuona matokeo. Anapenda mkijadili jambo basi litekelezwe. Kwenye hilo alifanikiwa sana na wananchi walipenda mtindo wake wa uongozi hasa katika kusimamia utekelezaji wa miradi, anasema Dr. Luzili. Kwa upande wa Mzee Mwinyi, Dr. Luzili anasema anatoa somo la uadilifu wa kiwango cha juu kwa kuwa hakuwa na makuu, hakujilimbikizia mali na pia hana visasi kwa wabaya wake, jambo ambalo lipo kwa viongozi wachache. Akiwa na mtazamo kama huo, mchambuzi wa siasa Buberwa Kaiza anasema kila mmoja alifanya kazi kwa kadiri ya uwezo wake na mazingira yalikuwepo kwa wakati huo, hivyo wanatoa somo la kukabiliana na mazingira ulionayo. Namnukuu, kila mmoja alikuwa na upekee wake na ndiyo sifa ya kiongozi. Mwinyi alikuwa mwadilifu na kiongozi mtulivu, aliliongoza taifa katika mabadiliko makubwa ya miaka 1990, anasema mchambuzi huyo wa siasa. Hii ni Mwananchi Digital, mimi naitwa Mgongo Kaitira.